Karibu sana kwenye hii channel ya KUKUFARM, channel nzuri kabisa ambayo inakupa elimu nzuri kuhusiana na ufugaji wa kuku. Pia inakupa nafasi ya kujua mambo mbalimbali ambayo ni muhimu sana kwenye ufugaji wako ili uweze kufanya vizuri. Na kwenye hii video tunaenda kuangalia mambo matatu kabla haujaenda kununua vifaranga au kuku kwenye eneo fulani au kwa mfugaji au kwenye kampuni ambayo unapaswa kuyazingatia ili kusaidia wewe kuweza kufanya maamuzi vizuri na kupata mbegu ambayo ni nzuri ya ufugaji wa kuku kwenye eneo lako la ufugaji. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kama hizi, unaweza uka subscribe na kusudi upate video zangu ambazo nitakuwa nimeziweka kwenye channel ya KUKUFARM. Na ili uweze kufanya vizuri kwenye eneo lako la ufugaji, lazima uweze kujua mambo mbalimbali. Angalia video mpaka mwisho ili uweze kujifunza vizuri kabisa masuala mazima ya ufugaji wa kuku, itakusaidia sana. Kuna changamoto kubwa sana kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku endapo mfugaji hana uelewa sahihi wa namna ya kuchagua vifaranga au kuchagua kuku ambao itamsaidia yeye kuweza kumzalisha matokeo ambayo alikuwa anahitaji. Na mara nyingi ili wewe mfugaji uweze kufanya vizuri kwenye hilo eneo, lazima ujue mambo ya msingi ambayo yatakusaidia wewe kuweza kufanya vizuri na kuweza kuchagua kuku au vifaranga ambao watafanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Jambo la kwanza, fahamu tarehe ya utotoreshaji wa hao kuku au vifaranga ambao wanazalishwa. Fahamu tarehe ya utotoreshaji. Na ili uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku, endapo unaenda kuchukua vifaranga kwenye kampuni fulani, lazima ujue tarehe ya hao vifaranga wamezalishwa tarehe gani, na hii itakusaidia wewe kuweza kufanya maamuzi vizuri, na hayo maamuzi yatakusaidia wewe hata wakati wa kuuza au kuku watakapokuwa wakubwa. Lakini pia ili wewe uweze kufanya vizuri, lazima ujue unapoenda kuchukua kuku wakubwa kwa mfugaji, lazima ujue wamezalishwa au wana muda gani, ili kusaidia wewe kuweza kufanya vitu vingine ambavyo vitasaidia kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Na mara nyingi wafugaji wanakosea sana kuto kujua tarehe ya hao kuku, na kinachotokea anaweza akajikuta anauza kuku kabla ya muda, na mwisho wa siku anajikuta anapata hasara ambazo hazina msingi wote. Kumbe alipaswa ajue tarehe ya uzalishaji wa hao kuku au vifaranga ili msaidie kuweza kufanya maamuzi vizuri. Jambo la pili, fahamu historia ya wazazi. Ili uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji, lazima ujue chimbuko la hao kuku ambao unawachukua, na chimbuko litakusaidia sana wewe kujua kwamba hao kuku ambao unawachukua watakuwa na uwezekano wa kuwa na magonjwa au hawatakuwa na huo uwezekano. Na kufahamu hivyo, lazima ujue historia ya wazazi, na historia ya wazazi inakusaidia kujua kama utazalisha kuku ambao ni wazuri au utakuwa na kuku ambao watakuwa wanasumbuliwa na magonjwa. Na unaweza ukajikuta magonjwa ambayo unaweza kukutana nao kwenye ufugaji wako kumbe yalitokea kwa kuku wazazi, au kuku wazazi walikuwa na historia ya magonjwa wakaweza kuyasafisha magonjwa mpaka kwa kuku ambao unawachukua. Hilo litakusaidia sana wewe kujua uzalishaji wako utakavyokuwa ni mzuri, lakini pia litadetermine uzalishaji wako utafikia wapi. Na unaweza ukajikuta kama una lengo la kuzalisha kwa ajili ya mayai na umechukua kwa mfugaji ambaye kuku wake wana historia ya magonjwa, unaweza kujikuta hakuna uwezekano mkubwa wa kuzalisha mayai ambayo ulikuwa unatakiwa. Kumbe ulikosea kwenye eneo la kuchagua kuku wazazi ambao wanaweza kupatia faranga bora au kuku wazuri ambao unaweza kutumia kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Jambo la tatu, fahamu ratiba ya chanjo. Ili kuweza kufahamu ratiba ya chanjo vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku, wakati unaenda kuchukua kuku au unaenda kuchukua vifaranga kwenye kampuni fulani, kuna baadhi ya chanjo hao vifaranga huwa tayari wameshazipata, kama vile chanjo ya IBD ambazo ni za mwanzo kabisa, chanjo ya Merck ambazo ni za mwanzo kabisa. Hizo ni chanjo ambazo huwa tayari wameshapata. Na ukishaenda kuchukua vifaranga, lazima ujue unaenda kuanzia kwenye chanjo gani ukishawachukua hao vifaranga. Lakini pia kwenye upande wa kuchukua kuku kwa mfugaji, lazima ujue huyo mfugaji amewapatia chanjo za aina gani au ameshawapatia antibiotics za aina gani. Na ili kufahamu hili, inabidi unapoenda kununua kuku kwa ajili ya ufugaji wa mayai au vitu vingine, lazima ujue description au akupa maelezo au ratiba ya chanjo ambazo yeye mfugaji amezitumia kwa wakati wote au kuku alikuwa nao, ili kusaidia wewe kuweza kujua unaenda kuanzia wapi unapowachukua kuku na unaponunua kuku kwenye kampuni au kwa mfugaji fulani. Itakusaidia wewe kuweza kurahisisha mambo mbalimbali sana. La kwanza, itakurahisishia wewe kuepukana na changamoto ya vifo kwa kuto kutumia chanjo vizuri, lakini la pili, itakusaidia wewe kupunguza gharama ambazo hazikuwa za msingi kama ungekuwa unajua taratibu zote ambazo zinatakiwa kwenye chanjo. Unaweza kujikuta unanunua chanjo, kumbe hiyo chanjo haihusiki, na kitu ambacho kinakwamisha ulishindwa kuelewa kuna vitu gani ambavyo vitakiwa vifanyike ili ujue unaenda kuanzia wapi au unaenda kuwapa hao kuku chanjo gani. Mara nyingi ili wewe mfugaji uepukane na changamoto za namna hiyo, unapoenda kununua vifaranga lazima ujue Kwanza, jua tarehe ya utotoreshaji wa vifaranga. Pili, jua historia ya kuku wazazi. Na tatu, jua ratiba ya chanjo ili uweze kufanya vizuri kwenye eneo lako la ufugaji. Ukiyazingatia hayo matatu, kuna uwezekano mkubwa kabisa ukaweza kufanikisha kwenye masuala mazima ya kuchagua mbegu bora au kuchagua vifaranga wazuri au kuku ambao wana quality nzuri ili waweze kupatia matokeo. Kama unazalisha kwa ajili ya mayai au nyama, uweze kupata matokeo vizuri kabisa. Usisahau pia kusubscribe kwenye hii channel ili uweze kujifunza vizuri kabisa. Usisahau kuangalia video zingine ambazo tayari zipo kwenye hii channel zinazohusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Itakusaidia sana kama una mpango wa kuendelea vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Asanteni sana, tukutane katika video nyingine.